Amina Fakii, mtangazaji mashuhuri mzaliwa kisiwani Mombasa, ambako alilelewa utotoni mwake kabla ya wao kuhamia Nairobi, kabla ya serikali ya mkoloni kutangaza hali hatari kutokana na vita vya Mau Mau. Baada ya kuingia katika darasa la chekechea, hatimaye walipata mahame na kuwa wakazi wa Nanyuki kufuatia hali hatari ya sintofahamu ya makabiliano ya serikali ya kikoloni na wapambanaji wa vita vya Mau Mau wakipigania ukombozi wa nchi. Baadaye, kabla ya kutangazwa kwa uhuru, waliweza kurejelea kwa makazi yao hapa mjini Nairobi, ambako waliendelea na shughuli za masomo. Amina Fakii ni mmoja wa watangazaji wa kike walioajiriwa mara tu baada ya kunyakua uhuru hapo mwaka 1963 na kujiunga katika nyanja ya utangazaji. Watangazaji wengine kina mama nyakati hizo walikuwa ni pamoja na Muthoni Likimani, Shangazi Dolly Achieng, Aisha Jenebi, June Mwenyepembe, Elizabeth Akinyi, Elizabeth Omolo, Aisha Mohamed, baadhi tu ya wengineo. Lakini cha msingi kwanza tulitaka kuelewa, je, Amina Fakii ni nani?
Amina ni mimi mwenyewe, Fakii ni babangu na ni wa Mombasa, lakini alipomwoa mamangu tukakaa kaa kidogo, wajua mambo ya utu uzima vile ilivyo, akamwambia mamangu arudi kwao, mamangu akarudi Nairobi. Basi tangu siku hizo tuko hapa Nairobi. Amekaa na mimi Nairobi, kukawa kuna vurugu la vita vya Mau Mau, tukatoka tukaja zetu Nanyuki. Nanyuki ndiko nilikosomea, lakini kama unavyojua vita si kitu rahisi hivyo. Vita vika kila saa vita, mara tuko shule, mara hatuko shule. Mwalimu wetu alikuwa akiitwa Keretai na alikuwa kwao ni Nyeri, ndio alikuwa mwalimu. Basi mara twenda skuli, mara hatuendi skuli, mara skuli, mara hapana. Mamangu akaona hapana, akarudi Nairobi. Basi masomo yangu nusu nimesomea Nairobi
Sasa tukizungumza mambo ya vita, unazungumzia mambo ya vita vya Mau Mau, wakati ambapo sasa Wakenya wanapigania ukombozi.
vya Mau Mau. Sasa wataka aha, ukombozi. Sasa ndivyo ilivyokuwa. Sasa ikawa tena vita vikawa vimezidi, mara watu washikwa na jeshi, mara waachiliwa, vitu kama hivyo.
Oh. Sasa tukirudi katika mambo namna ambavyo sasa uliweza kuvutiwa sana sana na utangazaji. Ulianza kuvutiwa na utangazaji ukiwa bado hujaingia katika shule ama wakati ambapo sasa umeingia shule? Na utukumbushe tu kwa muktasari, labda wale watangazaji walikuvutia sana mpaka ukapata kile kishindo kwamba mimi nitakuwa mtangazaji, walikuwa ni kina nani?
Kwanza ilikuwa kwa bibi akiitwa Rehmat Haider. Rehmat Haider ndio alikuwa kama mkubwa pale Mombasa Station. Sasa yeye nilikuwa nikimpenda sana na sana, nikipenda kusikiza BBC. Vile akisema hii ni BBC, na mimi nilikuwa nikisema hivyo hivyo.
Walikuwa wanasema ni BBC London.
Sasa nyanyangu alikuwa akipenda sana kunisikiza mimi mwenyewe mjukuu wake nikisoma. Sasa kaniambia, naonekana mjukuu wangu ni hodari, wewe ni mdogo bado na wasoma. Nikamwambia nasoma. Basi nikaendelea hivyo hivyo mdogo mdogo tu. Haya, nikaja hapa Nairobi, ikawa tena ni mambo tena ya kutafutia mchumba niozwe, maanake ambio nishakuwa mwanamwali mzima na sijakuwa mwanamwali mzima vile inavyotakikana, lakini sasa kwa vile aliona naenda huku nikirudi huko kuna lazima niozwe mume.
Naam.
Nikaozwa mume, nimekaa naye siku za kukaa, nimezaa naye mtoto wa kwanza. Basi nikaendelea hivyo hivyo, nikaja Nairobi sasa tena.
Naam.
Kija Nairobi nikaambiwa waweza kutangaza? Nikaambia naweza, lakini nitajaribu. Sikujitia ile hope ya kusema naweza.
Sasa nani alikuwa anakuuliza kama unaweza kutangaza?
Sasa wajua watu wa kule zamani si walikuwa kwa jamaa zetu, wengine majina siwajui.
Ndio. Naam.
Katuga alikuwako, Steven Disanjo alikuwako, na nani mwingine alikuwako,
Daniel Katuga ndio. Yes. Na labda Stephen Kikumu?
Hata Stephen Kikumu, kwanza Stephen Kikumu si ndio mkubwa?
Alikuwa mkubwa, yes.
Alikuwa ni mkubwa hapo.
Yes.
Sasa kwa hivyo wako kina Simon Sanjo. Sasa siku akanichukua akanipeleka ku test.
Ile voice test ile.
Aha, sasa voice test ile nikaenda kafanya nikapita vizuri. Akasema huyu mnasema hajafanya kazi pahali, nasema hajafanya. Basi wakasema tutakuchukua.
Maanake sauti walisikia kwamba inaweza kumtoa nyoka kwenye pango, sauti nyororo.
Sasa ndio hivyo. Sasa nikasema sawa, hata nanu huyu Hassan Mazoa alikuwa wako.
Ndio hivyo. Na Hassan Mazoa.
Aha, Hassan Mazoa kwanza ndio aliniwekea ile hope ya kunipa hii kazi.
Yes. Alikutia motisha sana.
Ah, sana sana.
Yes.
Namwambia Mungu namweke.
Na je, katika miaka hiyo ya 60 ni watangazaji wepi ambao walitwikwa jukumu la utangazaji enzi hizo? Amina Fakii anajieleza.
Rahmat Haidar alikuwako, lakini alikuwa wako station za Mombasa.
Yes.
Sasa huku kulikuwa manake ni ule mchanganyiko maalum.
Naam.
Najua sisi pia tabia zetu sisi tabia za kukwambia wewe unaitwa nani? Ah ah. Sisi tulikuwa tukikaa tukizungumza, wewe ni fulani, mimi ni fulani. Okay. Sasa tukaanzania hapo.
Ndio.
Sasa tukaanzania hapo, huyu rafiki yangu, si rafiki yangu kina nani huyu
Labda kina Elizabeth Akinyi.
Akinyi na ule mwingine Elizabeth Omolo pia alikuwako.
Oh, Elizabeth Omolo alikuwa katika lugha ya Kiingereza yule.
Aha, yule sasa kwa upande wa Kiingereza. Haya, huyu mwingine naye alikuwa nani? Aisha Mohamed, nafikiri tulikuwa grupu moja.
Yes.
Haya, nani tena mwingine tulikuwa naye huko? Vijana walikuwako.
Vijana sasa wale watangazaji wa miaka hiyo, labda Alfred Mike Muriithi alikuwa ni mtu wa nyuma sana labda.
Alikuwako ni mtu wa nyuma lakini si sana. Yeye pia akaja akatukuta pale. Basi kuna marehemu alifariki naye aitwa nani huyu? Majina enda kinipotea.
Anapotea potea kidogo.
Yeye tukawa tuko naye pia.
Naam, naam.
Kina Salim Ahmed walikuwako.
Salem Mohamed ndio.
Aha. Sasa kwa hivyo tulikuwa kwa kikundi.
Yes.
Tuseme kwa katika upande wa Kiswahili tulikuwa kwa sisi si wachache, tulikuwa kwa ni watu tuko kitu kimoja na twapendana, sote ni Waswahili.
Yes.
Hakuna tirere uradhi iko iko ache
Aterere. Zainab Musa naye alikuwa ni mtu wa nyuma ama alikuwa ni mtu wa baadaye?
nani?
Zainab Musa.
Zainab Musa. Zainab Musa alikuja nyuma nyuma.
Alikuja nyuma. Aha. Sasa Amina Fakii amepata ajira kama mtangazaji katika idhaa ya Kiswahili VOK, ndiyo sauti ya Kenya.
Tuseme kwa hakika kazi ya Sauti ya Kenya ni nzuri na ni ngumu. Nikitaka ufahamu, ni nzuri na ni ngumu, lakini sasa kuna wengine nakwambia rahisi hiyo, mimi hivi mimi hivi. Hapana. Tukipata zile kadi lazima, kama leo mimi nitaingia kazini, jana nilikuja nikasort kadi zangu, kama za salamu za asubuhi, kama za je hujambo, kama salamu za lala salama, vitu kama hivyo. Uoja mapema ukaja ukasort, ukaziangalia vizuri zile kuandikwa vibao, ukaandika vizuri.
Naam.
Sasa ukaziweka vizuri katika kabati lako. Ukija kubeba marekodi yako nabeba na zile salamu.
Oh.
Aha.
Manake mimi nikikusikiza sana, wewe ulikuwa unatokea tokea sana asubuhi. Na mtangazaji wa asubuhi ndiye anajulikana kama kigogo, kama anka. Yaani unafahamika katika kazi zako ni sawa, ndio kusudi upewe ile nafasi ya kutangaza sasa asubuhi. Habari nazo umeanza kusoma lini? Baadaye, baada ya kushiriki katika mambo ya salamu salamu na utangazaji wa zamu, ama ilikuwa namna gani?
Habari zingine hata nikikuambia zingine pia mwenye utacheka. Zingine habari hizi si ulete ule mukhtasari wa habari.
Muktasari wa habari ndio.
Ukasoma mukhtasari wa habari.
Yes.
Sasa wale wakubwa wenye kujua hukaa wakakusikiza yale matamshi yako unaotamsha, unasema na kila kitu unachofanya, wanakusikiza, wanakuona wewe ni mtaratibu, ukikaa umetulia, umemakinika.
Yes.
Maanake ile kazi haitaki kuwa ni mtu una wasiwasi.
Yes. Manake sasa wewe ulisifika sana katika mambo tena usomaji wa habari kwa redio na kwa television. Sasa television imekuja kuingia baadaye.
Baadaye
Baadaye.
Nini ambacho kilikuvutia katika mambo ya television? Ni wakubwa wale wale wakasema kwamba wewe unaweza kufanya kazi ya television, ama wewe ukasema kwamba mimi nataka kuingia?
Mimi mwenyewe sikusema nataka kuingia. Hatuwezi kusema hivyo, maana unaweza kusema nataka kuingia, ukiingia kule ukuta mambo ya ajabu, ukasema Mungu wangu anisaidie tu. Ushasikia? Lakini saa ingine wa mambo magumu sana pale. Ukija kukuta maandishi kwanza, pengine mtu anaandika kuandika vizuri, na ushaingia pale kwenye screen watu wote wanakuangalia, huwezi ukaa uchukue kalamu sasa uanze kurekebisha, lazima ujue na mapema.
Watu wanakuangalia.
Sasa vile ukishajua na mapema, ukikaa ukitangaza, roho yako iko imetulia. Hauwezi ukaa ukasema kitu cha makosa, na ikiwa ni makosa ni bahati mbaya, lakini otherwise television, radio wote wako sawa.
Naam. Sasa
Maanake saa ingine wewe waweza huku radio ukaona hili neno uko kule kule newsroom, maanake huwezi kupewa news kabla hujazipitia.
lazima upitie, walikuwa nasema lazima upitie lisali moja kabla.
Ehe, sasa basi lazima umuulize ule mwenye, mwambie hebu niambie hili jina nitali pronounce vipi?
Matamshi yake namna gani?
Aha, ndaweza kusema ni vipi?
Matamshi yake.
Akwambia hili jina nataka useme hivi hivi hivi, utakuwa sawa.
Naam, naam.
Na sasa ile ile pale pale wanafanya practice pale pale kwake. Akishakwambia uko sawa, sasa unasema uko sawa. Lakini sio kuchukua tu script ukaingia nao studio.
Ya kwenda kuimba ni kama nyimbo.
Hakuna nyimbo.
Alafu mtu anakuuliza na ile habari ambayo ulisoma, unauliza habari ipi hiyo? Lazima uwe kwamba sasa umeipitia ndio kusudi sasa unaingiza katika nafsi yako.
Aha, aha, wewe wajua pia.
Mashabiki wa salamu katika Sauti ya Kenya walikuwa ndio halua ya utamu wa vipindi vya mziki. Hawa walikuwa mashabiki sugu ambao mbali na kuzituma kadi za salamu, kila kuliko andaliwa maonyesho ya kilimo nchini, waliweza kufurika na kukutana ana kwa ana na watangazaji sifika wa Sauti ya Kenya. Tuliingie katika taswira hiyo. Sasa ukikumbuka wale mashabiki wa salamu kama kina Agneta Machinga, alikuwa anatoka Total Western Nakuru, alikuwa maarufu sana. Kulikuwa na kina Francis Kadenge mwana wa Lea, One and a Half Lady, Sura Mbili Kiongo Momanyi. Hawa mashabiki wakati wa maandalizi ya maonyesho ya kilimo mlikuwa mnakutana nao, manake kinasikia kila pale ambapo kuna maonyesho ya kilimo walikuwa wanakuja, manake Sauti ya Kenya ilikuwa naandaa vipindi vya moja kwa moja. Walikuwa ni watu wa aina gani mkikutana nao ana kwa ana?
Kwa hakika kuna wengine wajua, kila mtu ana maumbile yake.
Naam.
Tuseme kama mimi na wewe tunazoeana, tukikutana pale hata barabarani, we maondo wito, unaona vitu kama hivyo unaona.
Naam.
Lakini sasa kuna wengine hauwezi, hata ukataka huwezi, maanake hamkuzoeana, ile lugha pia haziingiani, unaona
Hamkuzoeana. Lakini walikuwa ni kama watu wacheshi sana.
sana. I know walikuwa wateshi, lakini sasa aha, na wao wana mashabiki wao
Na ni maserebu aina fulani. Wao wenyewe ni kama walikuwa ni kama viongozi kule mashinani.
Aha, sasa kule kwao wao wajulikana sana.
Yes.
Sisi hata tukenda tutaambiwa tu hey, Amina newe uhoro waku, naambia ni kwega. Ona wewe Mugikuyu, ambia ndiye Mugikuyu ni Ushasikia? Sasa hapo utapata marafiki, ushasikia?
Sasa ndio hiyo.
Lakini sasa mimi nitakuja kwako, mondo wito uhoro wako, mzuri tu, utora wako, hata hutaki kumjibu, wewe shika njia uenda zako. Hivyo huwezi kupata mashabiki.
Ni kweli.
Lakini kama we ni mteshi wa kusema na watu vizuri, utapata watu wengi sana watakusupport.
Yes. Mtangazaji kama binadamu wengineo hujipata kwenye changamoto sio haba ambazo zitamweka mtu binafsi kwenye hali isiyo ndio. Licha ya hali hiyo, watangazaji wanawajibika kuziweka shida zao kando na kila nukta kujitwika kwenye hali ya kuchangamka bila hata kuyajali mashida wanayopitia.
Weza kwenda huko usema, siku hizi Kanja siku nyingi sijamwona, acha nikamwambia haya. Unaona, unakwenda unafika pale, unaingia leo kazini, haya, kuwa mzuri, kuwa mpole, zungumza na watu vizuri. Sasa yule mkubwa wako kwanza ndio atakaweza kukunoa, kukupa ule aha, unaona.
Anakuweka makali.
Sasa ukitoka huku nje unajua kweli kuna mtu amenisupport, unaona, na ni mkubwa wangu, vyovyote viwavyo ni mkubwa wangu, lazima nimpe heshima yake, siwezi kumlet down.
Naam.
Ndio hiyo.
Unaona, nitakuja, oh, kuna jina fulani ulisema hivyo, nikamwambia bwana, sikiza kwambia, mimi ni Mswahili, mimi siwezi kuwa mtu fulani.
Huwezi kuwa mzungu namna ambavyo ama jina la Kifaransa unatamka Kifaransa.
Siwezi.
Wewe ni Mswahili.
Siwezi. Mimi naambia siwezi.
Oh.
Sasa mimi nikamwambia siwezi, basi akanionyesha namna kukata.
Namna ya kufanya hivyo.
Unaona, fanya hivi, hii A weka hapa, hii B weka hapa, hivi hivi.
Naam.
Sasa pronounce, sasa useme.
Sasa mbali sasa na kuwa mtangazaji pale Sauti ya Kenya, wewe ulikuwa maarufu sana katika mambo ya vipindi vya biashara. Nakumbuka kipindi kimoja ni kama ulikifanya miaka karibu 30, kilikuwa kinaitwa Maisha Bora, na mlitangaza na Samadu Hassan, na nilikuwa napenda sana namna ambavyo ulikuwa nakimalizia kile kipindi, nasema chao.
Chao.
Yale maandalizi ya kile kipindi, nikumbukishe, tupe taswira kamili katika uandalizi wa kile kipindi cha Maisha Bora ambacho kilidhaminiwa na EAI, East Africa Industries, na kilikupatia hela kabisa mpaka ukakuwa na makazi mazuri kama haya.
Ehe, sasa hicho kipindi
Mambo yalikuwa namna gani?
Hata gari yangu hii.
Ndio hiyo.
Sasa ushasikia?
Mm.
Ukifika pale, si mimi nakwambia, ukifika pale lazima kwanza uende kwa mkubwa.
Yes.
Sio uende tu ukajitumbukize studio.
Mm.
Manake hujui ni nini kinachoendelea.
Mhm.
Kama ni hawa wakubwa zetu, lazima ukifika utakuta matangazo ya vifo pale.
Mm. Yes.
Katika ile kupitia pitia yake, huyu fulani akufa.
Mhm.
Hasa unaona lazima wewe pia ushtuke.
Inakukera ndio.
Sasa kwa lazima uende kwa mkubwa umsikize vile atakavyokuambia.
Mm. Mhm.
Hapo kuna jina la mtu fulani fulani na huyu mtu amefariki jana.
Naam, naam.
Kwa hivyo leo twaomba tafadhali.
Mhm.
Unaona hata wakubwa wetu watuambia tafadhali.
Tafadhali ndio.
Akwambia tunaomba tafadhali.
Mhm.
Ukifika pale kuwa makini.
Mm. Unakuwa makini.
Ehe. Ukimtaja jina lake mtaje kwa utaratibu, manake hayuko na sisi tena.
Mhm. Kwa utaratibu ndio. Naam.
Unaona vitu kama hivyo.
Lazima uoneshane huzuni.
Aha.
Maanake kuna wakati wa furaha na kuna wakati lazima uwe kama kamili inaitwaje kwa Kiswahili? Chameleon. Kinyonga.
Kinyonga.
Lazima mtangazaji lazima awe kama kinyonga, kila wakati anageuka na kuwa na raha, anakuwa na huzuni.
Saa ingine mwana peleka mkono unapa sipo akarudisha.
Ndio, ndio.
Aha.
Sasa kipindi chako cha Maisha Bora ambacho mlitangaza na Samadu Hassan, tupe taswira kamili ya kile kipindi, manake ulikitangaza miaka mingapi?
Hata sikumbuki babangu.
Labda miaka 25, 25 years.
Maybe.
Ehe. Na kilikuwa kipindi kizuri sana.
Kilikuwa kipindi kizuri sana, kipindi kina heshima.
Yes.
Unaona?
Mm.
Maanake hata sisi wenyewe pia tunataka tuwe na respect.
Sasa kile kipindi cha Maisha Bora ilikuwa ni katika mambo ya uandalizi wa chakula ama ni kilikuwa na taswira ipi?
Tuseme kama Maisha Bora sasa. Makabila ya Kenya ni mengi.
Ehe.
Chakula chetu ni kingi.
Ehe.
Mapishi yetu ni mengi.
Mhm.
Lazima ukifika pale, kama ukipata ile recipe inakuandikia ugali na mboga.
Ehe. Na pale sasa ndio mlikuwa mnaingiza sasa matangazo kama ya Kimbo, Pika kwa Kimbo.
Ehe.
Ehe.
Sasa huu ugali na mboga, hii mboga utaichemsha tu utie kwenye bakuli upeleke juu ya meza?
Ehe. Mhm.
Impossible, haiwezekani.
Mm. Mm.
Lazima hii mboga utatafuta namna ya kuitengeza, kama kitunguu, nyanya, uweke everything.
Mm. Mhm. Mm.
Maanake ile tonge ulikikata ukichocha pale, ukitia mdomoni unasema yes.
Yes. Naam. Imepikika sawa sawa.
Unaona vitu kama hivyo. Sasa hapo lazima wewe pia una makini ya akili yako.
Mm. Mhm.
Sio useme ati wangoja kuambiwa.
Mm.
Hakuna mtu atakwambia.
Mhm.
Yule producer kukule ya kusikiza tu.
Mm.
Pale ukikosea atasimamisha kwambia hapo sema hivi.
Mhm.
Otherwise nothing else.
Oh, vile vipindi vya biashara vilikuwa vinarekodiwa pale ni High Fidelity ama ni Andrew Crawford?
Andrew Crawford.
Andrew Crawford. Hali halisi ya usikizi wa redio nyakati hizi unaambatana na kujipata kwa radio station nyingi, nyingine za kitaifa, kijamii, yani community radio stations, na hata nyingine kupatikana kwenye mitandao ya kijamii, ndiyo social media. Nyakati za utangazaji wa kina Amina Fakii, kituo kilikuwa ni kimoja tu, VOK ndiyo sauti ya Kenya. Sasa mambo na vituo vya redio ni masawio na mchanga wa bahari. Tulilizungumzia swala hilo. Sasa wakati wenu kulikuwa na kituo kimoja tu, Sauti ya Kenya. Alafu siku hizi utapata kwamba redio kwa sasa, Amina, ziko zaidi ya 500.
Kabisa.
Hata karibu 1000 radio station. Hali hii ukilinganisha ya sasa na wakati wenu ambapo mlikuwa watangazaji na wale watangazaji ambao unasikia kwa sasa na katika hizo radio tofauti tofauti, unaona hali halisi namna gani?
Kwa kusema kweli, mtu aseme hujipendelea, ala mtu ajisifu mwenyewe, usifiwe na wengine.
Yeah. Ajisifu mwenyewe.
Lakini sangine pia
Manake nyinyi mlikuwa watangazaji wasifika sana.
aha, sasa ilikuwa sasa hivi nakwambia, hata sasa hivi ukaya mimi nikaa pale sangine nikipika nikachukua redio nikafungua nikasikize nini wazungumzia.
Ama ni wakati huo?
Sangine ukisikiza maneno mengine hata huyaelewi, ukasema hiyo ni Kiswahili gani au Viswahili vipi vimekuja, na sisi bado tuko behind the news.
Labda ni sheng, wanaita sheng.
Kaambiwa akakwambia hapana, ni hivyo watu zungumza siku hizi. Ai, ukaambia hapo sasa mimi hata ukiniita mimi zungumze mimi siwezi kwenda, siwezi.
Sasa labda ndi lugha ya kizazi kipya.
Labda kama kile kizazi kipya wataweza, lakini kama sisi yale yetu ni yale ya kupima, ya kuangalia ili neno zuri, ili neno pengine mama iko nyumbani na mume wake na watoto wake, ukaa ukizungumza kitu kama hichi, wale watoto watamuuliza ule baba au mama, huyo mama amesema nini?
Naam.
Sasa wewe ile kumfasiria umwambie hati amesema hivi na hivi, itakuwa ni matusi.
Manake sasa utapata kwamba nyakati zenu yani mashirika yalikuwa yanatilia sana uzito wa usomi katika hali tasnia ya utangazaji. Lakini siku hizi maadili, kulikuwa na maadili wakati huo. Lakini siku hizi utapata kwamba kituo kikipata mwanamuziki ambaye ni maarufu kinamuingiza katika studio hata bila kumpatia mafunzo. Ndio utapata kwamba wakati mwingine matamshi hayambatani na tabia za Kiafrika. Utapata kwamba matamshi mengine sio ndio. Ungetoa ushauri gani?
Mimi ushauri wangu ni watu kama wale wakitaka hiyo kazi, maanake labda ameipenda, amekubali, amekubaliwa, akaambiwa njoo ufanye interview. Wale wanaomsikiliza yule bwana akisema, wa note zile nini zake zote anazokosea, aziandike, aziandike, aziandike. Sasa zile kishamaliza, kisha usimvunje moyo, mwambie umesoma vizuri, lakini baada ya muda fulani tutakujibu. Sivyo mtu anafanya.
Amina Fakii ni mtangazaji ambaye ana tajriba, upeo mkubwa katika fani ya utangazaji. Iwe ni utangazaji wa zamu, yupo. Iwe ni usomaji wa habari, yupo. Matangazo ya biashara, yupo. Tulimtaka atoe ushauri kwa kizazi kipya kinachotaka kujitosa katika nyanja ya utangazaji.
Sasa wale ambao wataka kuingia katika hii kazi ya utangazaji, kwanza huenda ukaambiwa barua yako tumeipata, tumefurahia maandishi yako mazuri na nini na everything. Sasa kwa hivyo tunaona tukuchukue, lakini siku fulani tunakuomba uje hapa saa fulani, uje usome na sisi wenyewe tukusikize. Ushasikia? Tukishakusikiza tutajua ni wapi tutakukosoa, ni wapi tutarekebisha, ni wapi tukwambie sauti yako ataka uweke hivi, sio kama ni shout, ile shouting. Tutataka uwe na makini, ukienda ukipumzika, sio uende tu kaa cherehani charararararara imeisha. Hiyo haitakikani. KBC haitakikani hivyo, hasa utangazaji haitakikani hivyo.
Yeah. Hasa wakati wa kina Hassan Mazoa na Steven Kikumu, kama wewe huna ufasaha wa lugha, naambiwa wewe bwana huwezi kazi. Na kina wakati wa kina Kangwana,
Na kina Kangwana.
alikuwa anaitwa James Kangwana, alikuwa mkurugenzi aitwa James Kangwana.
James Kangwana,
Tulimtaka vile vile Amina Fakii kwa ubobevu wake wa utangazaji aeleze iwapo redio ni chombo au ni mawimbi.
radio kile chombo chenye kubeba
Yani redio kwa hisia zako ni chombo au ni mawimbi?
Hakuna cha mawimbi, mawimbi ya kutoka wapi tena huko mwanangu?
Maanake mawimbi ndio sauti yanakuja yanaingia katika kile chombo.
Na sengine hawa maembi pia yaleta shida nyingine. Kuna shida nyingine kwenye mawimbi.
Kwa sababu redio sisi katika wakati ambapo tukikua tulikuwa najua redio ndio Redio.
Mm.
Lakini redio siku hizi unaipata katika runinga, unaipata katika kwenye simu, yani unaipata kwenye mitandao fulani fulani.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa ndio nakuuliza, redio ni chombo au ni mawimbi?
Mm. Redio ni chombo, si mawimbi.
Ni chombo. Eh?
Mawimbi manake kuna saa yaja juu, saa yaja chini.
Eh. Eh.
Kuna saa utasikiza vizuri, kuna saa utasikia kama kuna mawingu ya mvua.
Mhm. Mhm.
Sasa unaona hapo hakuna kusema hii ni sauti.
Yes.
Hii ni redio yenyewe vile ilivyotengezwa, imetengezwa manake hii takataka nyingine huku nje haishiki.
Eh. Mhm. Mm. Oh.
Vitu kama hivyo.
Sasa manake wewe ni mtangazaji ambao ulisifika sana na wakati ambapo sasa unapumzika, ni redio ipi sasa wewe kwa zaidi wewe unasikiza?
Mm.
Yani wakati ambapo unaitisha kile chombo cha redio yako, unafungulia frequency, unafungulia redio ipi?
Kwetu sisi wenyewe sisi sijui hata nikupe Kiswahili gani ambacho utakachonielewa.
Eh, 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 eh,
Kama mimi sasa nikisikiza nyimbo ya taarabu nitataka nisikize
eh. Ile kwa raha zangu, wakati ambapo nani rafiki yako Hadija Ali yumo, kwa raha zangu, kile ndio kipindi kinakuvutia sana, eh?
kwa raha zangu, kwa furaha zangu haswa, unaona, kwa raha zangu. Aha. Lakini sasa kuna saa ingine vipindi vingine hata ukataka kusikiza we mwenyewe utajiona kama wapoteza wakati, ama sio?
Mm, mm. Aha. Ni kweli, ni kweli.
Lakini saa ingine kuna vipindi vingine utasikiza hata hivi vya kizungu, usikize ukae kwa makini umsikize ule anasema.
Mm. Mhm. Naam. Ehe.
Lakini sasa ukiangalia saa ingine kuna vipindi vingine huja vikawekwa pale, mi nasema hivi vipindi havina producer ama ni nini?
Mhm.
Manake the way vile wazungumza, wazungumza na kelele, wazungumza sijui na kucheka, hujui hichi kipindi cha kufunza nini.
Yes, yes. Na je, kuna nafsi hata moja katika familia ya Amina Fakii iliyofuata nyayo za gwiji huyu wa utangazaji?
Hakuna.
Walikwenda kama namna ambavyo nimezungumza na kijanako Faisal, aliingia katika mambo ya masuala ya afya. Eh? Eh? Hamna.
Hakuna.
Mm.
Sasa wao wenyewe, hata wewe mwenyewe ukiangalia hivi sasa sisi vile tulivyo, kuna mambo mengi sana.
Eh. Eh. Mm.
Kuna pahali utaitwa ndio ukafanze kitu, lakini ukishafika pale ndani ukiangalia the way wale maproducer ambao wanakuja na kuelezea sijui ufanye hivi, sengine Kiswahili si correct, na pengine uko katika mpango wa Kiswahili, si kwa upande wa Kizungu, ni kwa Kiswahili.
Mm. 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 Naam.
Akamwambia unajua hii tunataka useme hivi, useme hivi, useme hivi.
Mhm.
Sasa mwenyewe utakaa kwanza ufikirie, sasa haya nikisema wale watu wa kule nje watanifikiriaje Amina?
Yes. Mm. Hizi kizazi kipya kina mambo.
Huyo mutumia huyo niki
Kina arauga atia?
arauga atia ndiraiwa nie.
Arauga ndiraigua. Hili ni Gumzo Mtaani. Mgeni wetu Amina Fakii, viungani vya milima ya Ngong, kaunti ya Kajiado, na mimi ni Daudi Kanja.
Chao.